Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Wanayanga leo wataenda kumpokea kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza, raia wa Burundi. Ntibazonkiza atatua nchini majira ya saa 3 usiku na atapokelewa na viongozi waandamizi wa Yanga wakiambatana na mashabiki wao. Ujio wa Ntibazonkiza ni faraja kwa wanayanga, kwani wanafahamu anaenda kuongeza makali kwenye safu ya ushambuliaji. Katika mechi 5 zilizopita akiwa na timu ya taifa ya Burundi, Ntibazonkiza aliweka kambani mabao 4. Ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa kwani amecheza soka la ushindani barani Ulaya kwa zaidi ya miaka 10. Hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye amecheza ligi kuu ya nchini Ubelgiji, lakini pia Uturuki, lakini pia na Ufaransa. Ujio wake Yanga ulifanikishwa mwezi Oktoba na GSM kumnasa kwa muda mfupi baada ya mchezo wa kirafiki kati ya Tanzania lakini pia na Burundi ambao ulimalizika kwa Burundi kushinda bao 1-0. Bao ambalo aliyeliweka kambani ni Ntibazonkiza mwenyewe. Huu ni mtambo wa kufyatua na kutengeneza mabao. Hilo ndo jambo ambalo nakukumbusha kwa siku ya leo majira ya saa 3 usiku, mashabiki wa Yanga lakini pia na viongozi wa Yanga waandamizi wataenda kumpokea huyo mchezaji raia wa Burundi Saido Ntibazonkiza. Wanamwitaga mashine ya mabao. Saido Ntibazonkiza leo atapokelewa majira ya saa 3 usiku ili ajiunge na wana Jangwani na ataanza kuwatumikia wana Jangwani mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa rasmi. Kwa sasa ataendelea kufanya mazoezi, lakini pia kocha ataendelea kumpanga sehemu mbalimbali, lakini pia ataanza kucheza Yanga mara baada ya dirisha kubwa, mara baada ya dirisha dogo la usajili. Nadhani hapa wanayanga wanayo hamu sana kuona Ntibazonkiza akiwafungia mabao, lakini pia akionekana kuwa na mchango mkubwa sehemu ya safu ya ushambuliaji ambayo inaonekana kutokuwa imara kwa msimu huu wa 2020 2021. Kwa hiyo tutegemee mapokezi yatakuwa ni makubwa sana ya Saido Ntibazonkiza ndani ya Yanga Sports Club. Lakini pia tusisahau kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wamepokelewa kwa mbwembwe na sherehe na vigeregere kibao pale airport, lakini mara baada ya kuanza kucheza uwezo wao umeonekana kutokuwa mzuri. Yaani niseme kwamba sijajua ni uwezo wao binafsi au ni timu ambayo combination yao haijakaa vizuri, hadi upande wa wapinzani wanakuwa wanaweka maneno ambayo kidogo yanalenga wachezaji kutokuwa na uwezo, kwamba mnawapokea kwa mbwembwe lakini ndio hivyo hawafungi, lakini wale wachezaji ambao hawapokelewi kwa mbwembwe ndio wanakuja kuonyesha uwezo mkubwa. Je, unayazungumziaje mapokezi ambayo atayapata Saido Ntibazonkiza? Je, yataendana na uwezo wake ambao atauonyesha, au mapokezi ambayo atayapokea ndivyo na yeye aongeze juhudi katika kutafuta mabao akiwa na klabu ya Yanga? Share maoni yako kipata comment mimi comment section, tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.